Uhali gani mtazamaji wa JM News TV, mimi ni Shisco JR Kisarawe Finest kutokea JM News TV. Hapa ni naye kocha Godlisten MURO, mwalimu wa football. Ndugu yangu Saidi Tuntu anapenda kumuita injini, injini ya soka.
Tuntu ana mambo mengi, Tuntu ana mambo mengi mno.
Ana mambo mengi sana.
Na vitu kibao.
Sasa mwalimu MURO, leo tunautazama mchezo wa NBC, Mnyama Simba akiwa kule mkoani Singida akialikwa na Singida Black Stars katika uwanja wa Airtel pale Singida.
Naam. Kabisa. Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo bado ni mjadala mkubwa sana katika mchezo huo, japokuwa mchezo umetamatika, ni baadhi ya matukio tata ambayo mashabiki, wapenzi wa soka wa hivi vilabu na wapenzi wengine ambao hawahusiani na hivi vilabu viwili wanataka kufahamu kiundani zaidi.
Yeah. Yes.
Penati ambazo wengine wanasema ni penati, lakini mwamuzi hakuamua kuwa ni penati. Khalid Aucho, Joseph Guede walichezewa madhambi katika boksi la Simba, lakini goli la Elie Mpanzu. Tukianzia hapo mwalimu,
Ungependelea tuanzie wapi? Tuanzie kwenye incidents za penalty ama goli?
tuanzie kwanza kwenye goli, tuanzie kwenye goli.
Yes, mchezo umetamatika. Simba amepata ushindi ugenini mabao 2-1. Very tough game kama ambavyo imekuwa. Walikuwa wanapaswa kulipa kisasi sababu msimu uliopita Simba alitolewa kwenye michuano ya CRDB na Singida kama unakumbuka.
Ndio, ndio, nakumbuka Jonathan Sowah.
Mabao matatu pale Tanzanite kwa raha Manyara yalitosha kuwafanya Singida kwenda fainali dhidi ya Young Africans pale Zanzibar na wakapoteza. Kwa hiyo ni mechi ambayo ukitazama vizuri na details zake unagundua Singida walikuja wakiwa wamefunga booster zote.
Ndio, ndio, Mkakati.
Walikuwa wamekuja buti wamezikaza kamba kweli kweli.
Ndio,
Silaha zote wanazo ndani ya kiwanja. Aucho ambaye alifungiwa yupo ndani, Ande Cyril Kofi, sijui Ibrahim Imoro wako ndani,
ndio, wakina Lamine.
Lamin Jaju yuko ndani. Zungumza Mosi Nduumwe ambaye alifunga bao kwenye dakika 30 na kitu.
Yuko ndani.
Lakini kwa sababu umeuliza matukio tata, matukio ambayo yalikuwa kidogo yanaleta maswali kwa mashabiki wa mpira, wapenzi wa mpira, tunasema controversial cases ama controversial incidents, matukio ambayo yanaleta utata, ambao wenzetu duniani ambao wameshapiga hatua ama ligi ambazo zimepiga hatua, kuna usaidizi wa vitu viwili.
Ndio, yes, ndio,
Kuna GLT kwa maana goal line technology kwa ajili ya kusaidia ile sheria namba 10.
Ndio, ndio,
Sheria namba 10 katika zile 17 zinazungumzia mpira kuvuka, lakini wenzetu wanakwenda mbali, wanakwenda kwenye video assistant referees.
VAR.
Yes, ambao mara nyingi VAR ina matukio matatu, ila sasa hivi wameiboresha.
Ndio,
Kuanzia World Cup kuna matukio ya ziada ambayo yellow card itakuwepo, kupoteza muda na kadhalika.
ndio, ipo
Lakini kwa hivi sasa bado VAR inatumika kwenye mambo kwa maana ya ku confirm kama ni possible red card ama sio, lakini kuconfirm issue ya goli lililofungwa, je, kulikuwa kuna viashiria vya madhambi ama mchezo sio wa kiungwana kabla ya bao kufungwa, linakataliwa.
matatu. Sio, ndio,
Lakini utaona kesi nyingine mara nyingi inakwenda kwenye possible penalty, hapo ni VAR.
ndio. Manake kwa maana hiyo kama kungekuwa na teknolojia hiyo katika soka letu, manake kidogo mwamuzi angeenda kuchungulia pale kwa Mpanzu.
Yes. Yeah. Kabisa. Kwa hiyo ukianza na bao la Elie Mpanzu Kibisawala,
Ndio,
uamuzi ulikuwa sahihi kwa waamuzi wote wawili.
ndio,
Assistant referee namba 2 ambaye ndo alikuwa anashika kibendera upande wa pili na mwamuzi mwenyewe Hassan Katanga.
ndio,
Ni kweli ilikuwa bao na wameamua wakiwa katika utulivu wao, wameamua wakiwa kwenye degree ya juu ya utashi, kwa sababu ukiona movement ya mpira ilivyokuwa, kulikuwa kuna pasi mbili kutoka nyuma kwa Simba kwenda kwenye eneo la kiungo na kwenye kiungo kupigwa kwa Chama kushoto.
ndio, ndio,
Wakati anatani akascan akatazama eneo la mbele lilivyokuwa, kulikuwa kuna gepo kati ya ukuta wa kina Abdul Malik Zakaria wa Black Stars dhidi ya goalkeeper wao Metacha.
ndio, ndio, ndio,
Mpanzu alikuwa anakimbia kuiattack hiyo space, na kwa sababu Chama ana ile kitu watu wanasema the eye of an eagle, jicho la tai, eye of an eagle, wanasema jicho la tai.
Eye of an eagle.
Unajua tai Anasadikika kuwa ni miongoni mwa wanyama ama viumbe walioumbwa wenye vision capacity, wenye uwezo wa kuona mbali.
Ndio. Sana.
Kitu wewe unachokiona kwenye hatua zako nne, yeye anaweza kukiona karibia hata kilomita 5 akiwa angani.
Bwana.
Sasa Chama yule ana eye of an eagle, akauweka ule mpira nyuma ya ukuta. Uzuri, kabla hajaurelease ule mpira, Mpanzu alikuwa onside.
Ndio. Ndio.
Manake alikuwa katika eneo sahihi na sio kuotea, kwa sababu ili uotee, kwa mujibu wa sheria namba 11 ya IFAB.
Ndio.
IFAB ni International Football Association Board, bodi ya kimataifa ya mpira wa miguu ambayo inahusisha mambo ya sheria, ambayo ina watu 8 tu hiyo bodi.
Ndio. Sheria na kanuni.
Wanaume wako 8 tu kwenye ile bodi.
Ndio.
Wanne wanatoka umoja wa UK ambao ni nchi za England, Scotland, Wales pamoja na Ireland, na wanne wanatoka FIFA, wanateuliwa na wa FIFA.
Ndio.
Sasa sheria namba 11 huwa inazungumza offside. Uwe kwanza kwenye nusu ya wapinzani wako na uwe mbele ya vitu hivi, mbele zaidi ya mpira na mbele zaidi ya mlinzi wa pili kutoka mwisho.
Ndio. Viwili. Ya mwisho.
Ukiangalia Mpanzu kabla mpira hujatoka mguuni kwa Chama, hakuwa mbele zaidi ya, alikuwa mbele ya mpira kwa sababu mpira ulitoka nyuma kwa Chama, lakini hakuwa mbele zaidi ya mlinzi wa mwisho, amini wa pili kutoka mwisho.
Vitu hivyo viwili. Ndio. Ndio.
Yani baada ya golikipa kuna huyu mlinzi hapo, sasa usiwe mbele zaidi yake.
Ndio.
Sasa wakati mpira ana release Chama, na bahati nzuri kwenye offside huwa tunaangalia, wanasema kuna statement inaandikwa pale, instantly after the ball is released from a player. Kwa maana muda huo huo, ukishasema instantly, maana yake wakati huo huo mpira unapotoka mguuni ama kwenye kiungo chochote cha mchezaji mwenzake, yeye alikuwa wapi?
Ndio. Ndio.
Utagundua Mpanzu alikuwa onside. Kwa nini kinachosababishaga watu wanyooshe mkono?
Offside.
Ni ile kuja kumuona mtu mbona yuko peke yake na mpira. Hicho kitu ukiangalia duniani wamefanya kina Messi, kina Cristiano, kina Filippo Pippo Inzaghi, akina Hernan Crespo yuko AC Milan, zungumza akina Ruud van Nistelrooy Manchester United na Madrid, Chicharito.
Ndio. Ulivyomtaja hapo nikakumbuka, nikasema katika hii listi Mwalimu MURO kama hajamuingiza Javier Hernandez Chicharito atakuwa
Chicharito lazima, mtoto kutoka Chivas Guadalajara, Mexico. Kwa hiyo utaona wengi huwa wanashtuka mtu akibakia peke yake. Kuwa peke yako sio shida.
Ndio.
Shida ni wakati mpira unakuwa released, unatoka kwenye mguu wa Chama.
Ndio.
Mpanzu alikuwa kwenye line sawa ama nyuma ya. Alichokifanya ni kutoka upande wa kulia wa winga namba 7 akafanya diagonal run. Kwa Kiswahili kizuri tunasema mkimbio mshazari.
Ndio.
Run ya diagonal maana yake ni kutoka kona zinazotazamana, afu ukichora mstari unapata inaitwa diagonal.
Ndio.
Kama hesabu ulikuwa ukimbii kipindi wenzako wanasoma, wewe unaenda kununua ubuyu.
Asikimbie sana. Asikimbie. Hapana.
Kwa hiyo utaona ile diagonal run aliyoifanya ilienda kuua kabisa offside.
Ndio.
Kwa by the way, kwangu mimi binafsi na si kwangu mimi, kwa mujibu wa sheria namba 11 marejeo ya televisheni kwa haki za matangazo za Azam TV, hatuwezi tukaichukua ile clip tukaiweka JM News.
Ndio. Ndio.
Tuwaambie kabisa. Maana kuna watu wanaulizaga tuwekeni na clip, no. Tayari ina watermark, ina ile nembo ya Azam.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtu atakayeweza kwenda kupitia kwenye page ya, kwa maana ya ile channel ya Azam TV ya YouTube atajionea.
Ndio.
Lakini JM News TV tumeshai dadavua kwamba haikuwa offside na ilikuwa ni bao halali, na ndio maana halijazua sana mjadala, limebakia kuwa ni katika standard case.
Haikuwa. Ndio. Manake maamuzi sahihi katika wakati sahihi.
Naam, kabisa.
Sasa tukiachana na goli hilo la Elie Mpanzu Kibii Sawala, miongoni mwa wachezaji ambao wana Simba wenyewe wanatamani wamuone anarejea katika hayo makali yake, na leo
Yeah. Naam. Wana Simba au hata wewe
hata mimi natamani kama mwanamichezo nimuone akirejea katika ubora wake, na miongoni ni sehemu ya kufunga.
kama mwana michezo hapo sawa. Ujambo lakini.
Mimi si jambo kabisa.
Asante.
Tukiachana na hilo la Elie Mpanzu, turejee katika matukio mengine ambayo ni kama Singida Black Stars.
Yeah.
Watu wanasema walionewa. Golikipa kwa Joseph Guede, Yusuf Kagoma kwa Khalid Aucho.
Kwamba katiba ilisiginwa, watu walitupa chini wakafanya miguu hivi.
Kwamba ile ni kwamba watu waliamua kuweka filimbi chini.
Usiniambie.
Mwalimu MURO, watu wanataka tafsiri ya marejeo yake juu ya yale yaliyotokea.
Na juzi zimetoka adhabu kali. Kuna waamuzi wameshushwa madaraja, kuna waamuzi wamepigwa bani ya miezi 6, kuna waamuzi wamepigwa bani ya miezi 3 na mafaini makubwa.
Ndio. Ndio.
Na kwa maadili si vyema kuwataja, japokuwa washatajwa kwenye peji ya bodi ya ligi, lakini ukiwataja ni kama vile unaendelea Tiatia pilipili na chumvi kwenye kidonda, ila adhabu zimetoka sasa.
Ndio. Ndio. Kusigina. Ndiyo.
We never know, hatujui nini kita happen. Ni kweli zilikuwa kuna incidents mbili za offside, eh? I mean za penalty ambazo kama ingekuwa ligi yetu tayari VAR imeanza kuwa approved.
Za penalty.
VAR haitumiki kwa sababu FIFA wanatakiwa ku approve na marefa wote wanatakiwa kuwa wameattend course ama clinic rasmi ya kuweza kuwa certify kwamba wanaweza kucontrol VAR, na kila kiwanja lazima kiwe na muundombinu ama miundombinu ambayo inaweza ikasupport VAR.
VAR.
Sasa sio kila kiwanja kina support na inaweza kuwa bado hatujapata waamuzi wanaokidhi vigezo hivyo, lakini kama kulikuwa kuna VAR hizo penalty mbili zingekwenda straight forward kwenye chumba cha VAR.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa VAR yetu inabakia kuwa ni nini? VAR yetu inabakia kuwa ni marejeo ya mmiliki wa haki za matangazo ya televisheni ambayo ni Azam TV na namna ambavyo alikuwa anafanya slow motion ya yale matukio.
Ndio. Ndio.
Tukianza na la Khalid Aucho ambalo lilitangulia kabla ya Joseph Gede Nadu, utaona Kagoma alifanya makosa, alipasiwa na goalkeeper.
Ndio. Ndio.
No, ilikuwa defender wake Ismail Toure.
Ndio.
Katika harakati nafikiri za kumpasia Kapombe, alitaka kunyanyua ule mpira, yes, lakini ukanaswa, likaandaliwa shambulizi.
Kunyanyua hivi kama apige dari fulani.
Kwa wakati Aucho anaingia, goalkeeper Tanja Jibu alikuwa anatoka kuja ku rescue situation na Kagoma anatakiwa akasafishe kosa lake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kilichotokea ukiangalia kwenye slow motion, ni kweli Aucho aliingia katikati ya goalkeeper na Yusuf Kagoma, lakini Yusuf Kagoma ambaye ndo anasadikika kwa alifanya madhambi, kiuhalisia ameucheza mpira 100%.
Na Yusuf Kagoma. Ndio.
Aucho alichokifanya wakati anakwenda kutua kwenye ule mchanganyiko ni kama aliupanda ule mpira juu.
Ndio.
Sasa na mpira ile ni tufe, sio kitu flat kwamba ukienda utaenda utastop kama kibox hivi utasimama juu yake.
Okay. Utaganda. Ndio.
Mpira ule ni uko katika mwendo, kwa hiyo ukawa umempeleka chini.
Lazima uteleze
Kwa hiyo ukiangalia ile, hata wao wataenda wataipitia Singida Black Stars wanaweza wakagundua miongoni mwa matukio ambayo hayakuwa na asilimia zozote za kusema inakuwa penalty 100%, nafikiri ni lile, ni kwa sababu wakati Kagoma anaingia uvunguni, engo ya kamera inayoonyesha haionyeshi upande wa pili ule ambao ni upande wa kulia mwa ubavu wa kulia wa Aucho, lakini kwa marejeo, kumbuka sisi tunarejea zaidi ya sekunde 10, 15, tunarejea mara 10 10 kujiridhisha.
chini. Ndio. Kujiridhisha.
Ndio maana tunaleta hapa JMS TV.
Ndio.
Refa ana sekunde 1 mpaka 2 ya kufanya maamuzi.
Manake afuatilie tukio na alitafsiri muda huo.
Sasa nini ambacho waga wanatakiwa marefa? Kwa sababu ana sekunde chache, ndio maana wanafanya kitu kinachoitwa fitness test, physical fitness test.
Ndio.
Zamani ilikuwa inaitwa Cooper test, ilikuwa ni mtihani wa utimamu wa kimwili. Sasa hivi wameondoa neno Cooper test, wameweka physical fitness test. Ile inampima mwamuzi mobility, uwezo wake wa kumove ndani ya kiwanja, inapima capacity yake mpaka ya kuona.
Ndio.
Na ndio maana ili ujiridhishe vyema, angalia mwamuzi Hassan Katanga alikuwa wapi.
Ndio.
Mimi huwa nasema ili tukio lolote la penalty nione mwamuzi alikuwa the best kwenye maamuzi, na angalia distance kati ya tukio lilipotoka na mwamuzi alikuwa wapi.
Ndio.
Inawezekana mwamuzi unakimbia kama unafanya jogging uko katikati ya kiwanja, tukio liko kwenye yadi 18, afu unapuliza tu kama unachinja hivi unaweka tuta, no thank you.
Golini. Na kitaalamu inabidi mwamuzi
Awe karibu sana. Yaani mwamuzi ndio kiumbe anayekimbia sana kiwanjani kuliko wachezaji wote, kwa sababu kila tukio analifuatilia, especially foul and misconduct, matukio yanayohusisha madhambi na mambo yasiyokuwa ya kiungwana, anapaswa kuwa karibu.
Ndio. Ndio.
Nitakukumbusha, ukishindwa kuwa karibu kwenye tukio, maybe mpira uko mbali na tukio ambalo sio la kiungwana, mwamuzi wa akiba nambari 4, fourth official, ama wale waamuzi kwenye mistari, zamani walikuwa wanaitwa linesmen, sababu walikuwa tunasema tu wanakimbia na line na kuonyesha offside.
Ndio. Ndio. Ndio.
Siku hizi wanaitwa assistant referees. Kwa nini?
Ndio.
Ni kwa sababu wanapaswa kumsaidia refa. Haitwi tena lineman, anaitwa assistant referee.
Referee.
Ana uwezo wa kuingia ndani yule ya kiwanja na kwenda kuweka penalti.
Ndio.
Ana uwezo wa kuingia ndani na kwenda kuonyesha faulu iko wapi.
Ndio.
Ishatokea mchezo mmoja wa Simba na Yanga, mwamuzi Frank Komba akaingia mpaka uwanjani Boko alikuwa ampigiwa pasi na Chama, anaenda kwenye goli la Yanga, mwamuzi alifika pale karibu kushuhudia kama contact niweze kuiona, ndio maana assistant referee. Lakini mwaka 2006, miaka 20 iliyopita, ilitokea tukio la Zinedine Zidane, kapteni wa Ufaransa, kufanya headbutting, kumpiga kichwa Marco Materazzi ambaye alikuwa beki wa Inter Milan, Nerazzurri na timu ya taifa.
Na timu ya taifa Ya Italia.
Alimpiga kichwa, lakini mwamuzi mwa Argentina Horacio Elizondo hakuiona, alikuwa anaendelea na movie ya mpira.
Ndio.
Fourth official akamuita, na fourth official yule alikuwa ni Muhispaniola kwenye ile mechi, kwa sababu mechi ilikuwa ni France dhidi ya Italia.
Ndio. Akiwa Italia.
Kwa hiyo Muhispaniola kuwepo pale ilikuwa no problem. Akamwambia pale limefanyika tukio ambalo ni kuvunja sheria namba 12, foul ni misconduct.
Ndio.
Zizou amefanya headbutting, amempiga kichwa Materazzi. Tafadhali, tukio hili ni red card. Horacio Elizondo Mwargentina akarudi zake, kasogea pale, kamuita Zizou, kaenda zake kwenye mfuko, kaonyesha zake gridi ya taifa, kapigwa umeme, Zizou akaiacha timu.
Ndio. Kadi nyekundu.
Nafikiri ilikwenda 120 matuta.
Mwisho wa siku Italia kwa.
Trezeguet alikosa. Upande wa pili Fabio Grosso akiwa Olympique Lyon, fullback wa kushoto alifunga. Kwa hiyo nimekupitisha tu kwenye historia ya miaka 20 iliyopita, lakini kwa hivi maana yangu ni kwamba tukio lazima uwe karibu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama mwamuzi alikuwa karibu kwenye tukio la Aucho dhidi ya Yusuf Kagoma, kiuhalisia kwa marejeo inawezekana alisaidiwa na ukaribu wake kuona lile tukio na kuwa sio penalty.
Kagoma. Ndio.
Binafsi sio. Lakini upande wa tukio la pili sasa ambalo la Joseph Gede, hili halihitaji VAR, halihitaji ufanye marejeo ya mkanda wa mechi ilivyokuwa.
Gede. Ndio.
It was clear penalty, yani ilikuwa ni penalty ya 100%. Yani kama mtazamaji ni shabiki wa Simba ananisikia, nimekueleza tukio la Aucho halikuwa penalty kwa sababu Aucho alikwenda kuupanda mpira, Kagoma aliweza kuutako mpira vema.
Ndio. Ndio.
Sasa kama utataka tukuambie na la Gede sio, maanake huu ni ushabiki. Sasa tusikilizane vema.
Ndio.
Upande wa Gede lile ni clear tuta.
Penalty.
Nilikuwa studio za MTV wakati naizungumza ile, nikasema marefa 10 ukiwaita ukawaweka pale, marefa 8 mpaka 9 wanatenga.
Manake Kasari. Ndio. Wanasema ni penalty.
Mmoja anaweza akamwambia da, wewe tuchunguze. Wa pili anaweza akasema tulifuatilie, lakini 8 kati ya 10 wanaweka mkwaju.
Ndio. Sasa Mwalimu MURO, katika tukio hilo hilo, miongoni mwa maneno ambayo yanazungumzwa na baadhi ya watu ni namna ambavyo position ya mwili wa Tanja Kasari ulivyokaa na alivyokuwa anakuja Joseph Gede, kwa sababu ni kama alimpa ubavu bega lake la kulia ndio akaulalia.
Naam. Naam. Yeah. Yeah.
Sasa kwenye kushika hivi huku huku sehemu hizi za nyuma zinawezaje kucheza faulu katika
No, yani kesi ni hivi, contact yoyote unayoifanya kumzuia mshambuliaji ama mchezaji wa timu pinzani kwenda kutazamana na golikipa wako ama kutazamana na lango lako na kuleta madhara, wedha ulikuwa unamuona au humuoni.
Ndio.
Ndio maana nitakukumbusha kwenye sheria namba 12 ya foul and misconduct, kuna sehemu inaitwa careless foul.
Ndio.
Kuna foul karibia hata aina 10 duniani.
Ndio.
Kuna serious foul, mtu ameenda kufanya foul kwa kukusudia. Kuna careless, ni ile unasema sikumuona. Kwa nini usimuone na una macho?
Ndio.
Careless, huo ni uzembe. Kuna reckless, ndio ile mtu kavunjwa mguu, hiyo ni reckless, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kuna play in a dangerous manner. Hizo nakuelezea tu aina za foul zinavyozungumzwa kwenye sheria namba 12, na hizo faulu zote zimekuwa categorized katika makundi haya.
Ndio. Ndio. Mawili.
Kuna kundi linaitwa yellow card fouls na kuna kundi linaitwa red card fouls. Yaani hiyo yellow card fouls, maneno mengine kwenye bracket wanasema fouls associated with yellow cards, na kwenye red card fouls wanasema fouls associated with red cards. Foul ama madhambi yanayokwendana na aina gani ya kadi.
Ndio.
Reckless ni clear red card, dangerous ni clear red card, play in a careless manner hiyo ni yellow card, kwa sababu tunakuhukumu kwamba wewe hauna macho kichwa kizima, una macho sehemu mbili tu za mbele, na wewe hauzungushi kichwa kama bundi.
Ndio. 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 Ndio.
Wewe uwezo wako wa kuona ni nyuzi ngapi? Unajua uwezo wa binadamu wa kawaida nyuzi 270, kwa sababu 180 za mstari mnyoofu, yaani ukikaa hivi unaona mstari mnyoofu kote, na unaongeza 90 kila upande.
Sijui. Sijui.
Mimi naweza kuona pale, nikisema nione mpaka sioni kwangu hizo ni 360. Kwa unaweza kuona hizo 180 na 90 270, 180 90 270.
Ndio.
Kwa hiyo binadamu ana hiyo character, hatuna uwezo wa kuona 360, 360.
Ana huo uwezo. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana careless foul unapewa tu yellow card. Kwa hiyo kwa Tanja ilivyokuwa, kwanza alikuwa anatazamana na Gede, hakukuwa na possibility ya kucheza mpira.
Ndio. Ndio.
Gede alikuwa wa kwanza kucheza mpira. Iniesta anajisemea kwenye kitabu chake kuwa katikati ya mpira na mpinzani wako uweze kuwini foul. Sasa kama maeneo mengine yote ile ingekuwa foul, ikiwa ndani ya box inaitwaje?
Ndio. Penalty.
Inaitwa penalty. Kwa hiyo so far so good. Nafikiri hakukuwa na mjadala mpana.
Ndio.
Mahmud Tanja Kasali Jibo dhidi ya Gede, it was clear penalty kwa sababu Gede aliwahi kucheza mpira, matokeo yake kaugusa Tanja kaenda kucheza mwili.
Ndio. Gusa mwili wa Gede.
Na ukitaka kuamini hilo, hizi penalty bwana, siku hizi mtu anakwambia contact ilikuwa soft, ilikuwa hard.
Nyepesi.
Hakuna hard contact wala soft contact.
Soft.
Aina ya muamuzi ndo wakati mwingine anatafsiri hivyo.
Ndio.
Ikishaitwa contact, mguso ni mguso tu basi.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo manake Singida walipaswa wanufaike iwe penalty, vile vile Tanja Kasari manake angehukumiwa kwa kadi.
Kwa yellow card, kwa sababu isingekuwa red, kwa sababu yeye ilikuwa anakwenda kucheza mpira 50 kwa 50.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikitokea umepishanishwa ni katika zile asilimia chache za wewe kufanikiwa kutaka kucheza ama vipi. Ingekuwa red card kama wakati Gede anakuja kashamvuka Kasali, Kasali anatani kwenye goli lake afu anafanya madhambi, uachwi.
Ndio.
Hiyo inaitwa DOGSO, denying an obvious goal scoring opportunity, ndio kirefu cha DOGSO.
Ndio.
Kitafsiri Kiswahili tunasema ni unazuia nafasi ya wazi ya kwenda kufunga.
Ndio.
Obvious maanake ni ya wazi, denying an obvious goal scoring opportunity, fursa yaweze kwenda kufunga bao ingekuwa.
Yes.
Kwa hiyo mimi binafsi kwa matukio haya nadiriki kusema Mpanzu hakuwa offside, clear goal.
Offside. Kwa Aucho haikuwa penalty.
Aucho haikuwa penalty, lakini kwa upande wa Joseph Gede Nadu maguu 12 ya mtu mzima, refa alipaswa kufunika, anakwenda kwa jina la Hassan Katanga.
Ndio. Yalikuwa yanahusika.
Sijui utamaliza kipindi kama Hassan Katanga ama utamaliza kama Mahmud Tanja Kasali Jibo.
Mimi sitomaliza kipindi kama Tanja Kasali, bali nitamaliza kama Eli Mpanzu Kibisawala.
Kibisawala. Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri. Mwalimu MURO, kwa madini ambayo umetupa, mimi niseme na kushukuru sana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo nimevipenda ni kuwakumbusha baadhi ya watu.
Naam. Naam. Naam.
Umemkumbusha Bushiri, alikuwa haelewi yale 2006, alikuwa bado bwana mdogo kabisa, yale ambayo yalitokea Italia na Ufaransa.
Kabisa? Alikuwa bado bwana mdogo au alikuwa hajazaliwa?
Alikuwa yupo mdogo, yupo kwao Mtwara.
Usiniambie.
Lakini ndugu yangu Saidi Tuntu amenufaika na hiki ambacho umemwachia katika upande huo.
Na yeye muda huo alikuwa anaenda kuruka sarakasi pale kwenye zile bichi zile, afu anaonyesha ujumbe wa bango.
Bado sasa kumbe nini? Bado enzi hizo alikuwa anamalizia kuogelea pale Forodhani.
Uzuri watazamaji wanawasikia sikia.
Wanamuona, wanawasikia. Nikwambie tu Mwalimu MURO, shukrani sana.
Asante sana bwana Shisco mtaalamu, umejiita Kisarawe Finest. Bwana, hii finest ziko nyingi.
Kisarawe Finest. Kila mtu sana kwao.
Kuna mtu anajiita Kilwa Finest huko, Kisarawe Finest.
Na mimi natamba kwetu Kisarawe.
Alafu kuna mjomba hapa anataka aanze kujipa Yombo Finest hapa.
Shabasiara.
Si unamjua?
Kuna mtu kumbe anajiita Yombo.
Waage ndugu zako.
Watazamaji wa JM News TV, nafurahi na natumai tumeenjoy kile ambacho amekitoa Mwalimu Godlisten MURO kutokana na ufundi wake, na ameelezea kwa mapana zaidi akitupitisha katika kulingana na sheria za mpira, kulingana na sheria za mchezo wa soka, lakini vile vile ameelezea matukio ambayo yanafanania na kile ambacho kimetokea katika mchezo wa Simba dhidi ya Singida Black Stars. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika mitandao yetu ya kijamii. Nyuma ya kamera ni ndugu yangu Heri Saidi Lionga na mimi hapa ni Shisco JR Kisarawe Finest. Mpaka wakati mwingine.